Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Milango wazi kwa wagombea urais Chadema.
Zoezi la kutia nia ya urais ni mchakato wa ndani wa chama.
Na tuyatazame sasa kwa kina katika saa hii ya pili. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Rais Dr. John Magufuli amekutana na makamu na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein Ikulu ya Chamwino huko Dodoma. Tupate ripoti zaidi.
Ni katika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Rais Dr. John Magufuli anakutana na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein katika kikao cha ndani. Kikao hicho kimehudhuriwa pia na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula na katibu mkuu wa CCM Bashiru Ali. Kukamilika kwa kikao hicho kukampa fursa Rais Shein kwenda kuweka udongo katika jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu na kukagua maendeleo ya kazi ya ujenzi wa ofisi hizo inayofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kupitia shirika lake la Suma JKT. Rais Shein anamshukuru Rais Magufuli kumpa fursa ya kuweka udongo huo na kwamba kujengwa kwa ofisi hiyo ni heshima kwa taifa.
Kwa njia yote ile nimeona jitihada za serikali yetu hii, na namwombea Dr. Magufuli kila la heri kwenye kazi nzito ya taifa letu. Huko ndio kujitawala. Kutawaliwa si kuzuri, kubaya, na anayekutawala anafanya anavyotaka yeye, anafanya kwa utashi wake na vile ambapo yeye anataka kufanya. Lakini tunapochukua hatima ya kujitawala wenyewe, tunafanya mambo kama haya makubwa kwa ajili ya wananchi, kwamba hii ni ofisi ya wananchi wa Tanzania. Imekuja wakati wetu wenyewe, wanajenga vijana wetu wenyewe, wana uwezo kuliko walifanya miaka hiyo, na naamini haya ndio matakwa ya Tanzania. Na hii ni nuru kubwa imekuja kwetu leo,
Pia amewapongeza vijana wa JKT wanaofanya kazi za ujenzi wa ofisi hizo.
kwa sababu rais kakupenda heshima hiyo. Na mimi naungana na Watanzania wenzetu sote kwamba tunajua uwezo huo mnao, na baada ya muda mrefu watu wakija hapa watashangaa kuona majengo hili linakwenda kwenda juu hatua kwa hatua. Na kuna sihini sana na kuombeni sana, mkaze nguvu, muongeze nia, muongeze ari na muongeze wazalendo, maana nyinyi wazalendo kweli kweli, lakini muongeze katika ujenzi wa hapa. Ari yenu, uzalendo wenu na nia yenu ndiyo itawapa Watanzania matumaini ya baadaye katika ofisi yao mpya hii ya State House.
Dr. Shein amewataka vijana hao kujivunia fursa hiyo adhimu ya kujenga ofisi za Ikulu za nchi yao badala ya kazi hiyo kufanywa na kampuni za nje ya nchi kama ambavyo hufanyika katika maeneo mengine. Doreen Mlai, TBC.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefungua milango kwa mwanachama yeyote anayetaka kugombea nafasi ya urais kupitia chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika amesema kwamba mwanachama yeyote mwenye nia ya kugombea nafasi hiyo anatakiwa kuwasilisha ombi maalumu kuanzia hii leo hadi Juni 15 mwaka huu, ombi ambalo litajadili na mamlaka za juu za chama hicho.
Zoezi la kutia nia ya urais ni mchakato wa ndani wa chama ambao sasa utafuatiwa na hatua nyingine ambazo zenyewe hatutazitangaza katika hatua ya sasa mpaka taratibu za hii hatua nyingine zikikamilika. Taratibu nyingine zitakazofuata baadaye.
Kwamba Chadema pia imefungua milango ya ushirikiano na chama chochote cha siasa nchini ili kufanya majadiliano yenye lengo la kuhakikisha kuwa chama hicho kinapata ushindi katika uchaguzi mkuu ujao. Tugeukie ripoti nyingine. Ari ya kulima kwa bidii imeendelea kuongezeka miongoni mwa wakulima mbalimbali katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwemo katika mkoa wa Arusha ambao wanajishughulisha zaidi na kilimo cha mpunga na hivyo kutoa dira ya uwepo wa chakula cha kutosha hapa nchini, kama anavyosimulia Anwar Mkama.
Ni kauli ya Rais Dr. John Magufuli inayozidi kuwapa morali wakulima kuzidi kuchapa kazi shambani.
Wanasema biashara asubuhi, mahesabu jioni.
Saidi Ramadhani nipo naye hapa, yeye tayari ameshavuna na hivi sasa anatayarisha shamba kwa ajili ya msimu ujao. Saidi, habari za kwako?
Salama kabisa.
Naam. Umeshavuna wewe, umevuna kiasi gani?
Nimevuna gunia 30.
Hongera sana.
Okay.
Ni kiwango ambacho nakizungumziaje, kikubwa ama bado kidogo kilikuwa?
Sasa hivi kwa kweli sio mbaya, kwa hii mvua iliyokuwa imenyesha, mavuno kidogo yamepatikana.
Tuzungumzie biashara na ni kwa kiasi gani mnauza hapa nyumbani, lakini pia mnauza nje ya nchi. Hilo mnalifanyaje katika biashara?
Sisi kwa kweli unakuta mtu ameweka oda. Bwanangu yeye shamba yako ni eka moja yeye. Kwa hiyo mimi nitachukua kama nikipatikana gunia 30 nitazinunua zote.
Na huyo mtu anakuwa ni wa nyumbani ama wa nje ya nchi?
Huyo anakuwa ni mtu anatoka nje anaweka oda.
Hapa kazi ni moja tu, kuvuna pamoja na kuandaa mashamba kwa ajili ya msimu mpya. Wakulima hawa wanapokea kauli ya serikali ya kuwataka kuuza mazao bei wanayotaka kwa mikono miwili.
Ni nzuri kwa sababu mtu anajipatia kipato chake. Kama hivi amegharamikia, labda unakuta amegharamikia dawa nini, mambo mengi yani kayamalizia hapa shambani. Kwa hiyo bei wanauza bei wanayotaka ni nzuri.
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa kwa kutupa huo uhuru, sababu sasa hivi kama sasa hivi wafanyabiashara wanakuja kuchukulia mzigo huku huku shambani, kwa wanatupunguzia gharama labda kusafirisha kupeleka nyumbani, kwa hiyo imetusaidia.
Nikishavuna na upeleka ghalani, bei ikishakuwa nzuri ndo nauza mchele.
80% ya Watanzania wamejiajiri kupitia kilimo. Serikali ya awamu ya tano ikijipambanua ya kwamba kilimo ndicho ambacho kitaweza kuifikisha Tanzania katika uchumi wa viwanda, hivyo kikitoa kipaumbele zaidi kwa wakulima. Nikitoka katika eneo hili la Makumira katika jiji la Arusha, Anwar Mkama, TBC Aridhio.
Asante Anwari Mkama wa TBC Aridhio kutoka kaskazini mwa Tanzania, Arusha. Na sasa tugeukie taarifa nyingine ambapo Rais Dr. John Magufuli amewapandisha vyeo maafisa wakuu kuwa brigadia jenerali na wengine kuwa meja jenerali. Miongoni mwa waliopandishwa cheo kuwa brigadia jenerali ni katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Kanali Wilbert Ibuge na kamishna wa kazi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Kanali Francis Mbindi. Waliopandishwa cheo kuwa meja jenerali ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigadia Jenerali Charles Mbuge, Kamishna Jenerali wa Magereza Brigadia Jenerali Mzee, Mkurugenzi mtendaji wa Bohari ya Dawa nchini MSD Brigadia Jenerali Gabriel Mihize na mkuu wa chuo cha maafisa Monduli Brigadia Jenerali Ibrahim Mhona. Na tuangazie taarifa nyingine. Mashauri 4711 ya madai na jinai yamesikilizwa katika mahakama mbalimbali nchini kwa njia ya mtandao katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa mashauri katika mahakama nchini Desderi Kamugisha amesema kuanzishwa kwa huduma za mahakama ambazo zinatembea katika miji ya Mwanza na Dar es Salaam nako kumesaidia kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Tujiunge na Moses Matthew kutoka kaskazini, kutoka huko Mwanza na ripoti kamili.
Matumizi ya TEHAMA katika usikilizaji wa mashauri mbalimbali nchini yamesaidia kupunguza msongamano wa watu mahakamani pamoja na kuwakinga watumishi na wadau wa mahakama dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona.
Tumeokoa muda na rasilimali fedha za wadau, lakini pia za mahakama ya Tanzania. Ilikuwa ni hatua moja kubwa katika kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona. Tukusitiza huduma, tukawahudumia kule kulipo katika viwango vile vile ambavyo sheria inataka.
Mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa mashauri katika mahakama nchini Desderi Kamugisha amesema teknolojia hiyo imewezesha kusikilizwa kwa mashauri 4711.
Na nitachukua takwimu za miezi miwili kwa sababu ndio kipindi hiki ambacho tumekuwa na tatizo kubwa la janga la corona. Kwa Tanzania nzima, kuanzia mahakama ya rufani mpaka mahakama za chini, tumefanikiwa kusikiliza jumla ya mashauri 4711 kwa njia ya video na kwa njia ya teleconference.
Aidha, kuanzishwa kwa huduma za mahakama zinazotembea katika miji ya Mwanza na Dar es Salaam kumesaidia kusogeza huduma karibu na wananchi pamoja na kupunguza msongamano wa watu mahakamani.
Kwa kipindi tu cha Januari hadi Aprili, mahakama zinazotembea hizo mbili zinasajili jumla ya mashauri 331. Unaweza ukaona 331, lakini zikaamua mashauri 276.
ambayo ni asilimia 83 na nukta chache sana. Badala ya kuja mahakamani kule ambako ziko mbali, wamepata huduma kule aliko. Kwa hiyo wamepunguza muda, wamepunguza gharama za usafiri, lakini pia katika kipindi hiki cha corona wamepunguza msongamano katika mahakama zetu. Kwa hiyo imekuwa ni njia mojawapo pia ya kuweza kupambana na hii hali ya corona kwa kutumia mahakama zinazotembea.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wamepongeza jitihada zinazofanywa na serikali katika kusogeza huduma za mahakama karibu na wananchi.
Huduma hii ingeongezwa katika maeneo mengi ili kuweza kuwasaidia wananchi kuepukana na swala la kutumia nauli, ambalo swala kama hilo huwa linasababisha watu kurudi katika umaskini.
Kwanza kabisa imeondoa usumbufu ule wa wananchi kusafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja mahakamani wakasongamana, kwa sababu mahakama zetu kama unavyojua ni chache.
Kwanza kabisa tunashukuru kutuletea hizi mahakama zinazotembea, zimejaribu kidogo kutupunguzia, lakini kwa mimi ninachojaribu kuwaomba waziongeze, yani ziwe nyingi, yani kila sehemu zifike.
Moses Matthew, TBC Aridhio.
Asante mwanaridhio wa Mwanza Moses Matthew kwa taarifa hiyo ambayo ndio inabeba mada yetu ya siku hii ya leo, ambayo inatazama kwa kina namna gani mahakama zinazotembea zimeboresha utendaji katika sekta ya mahakama na kupunguza mrundikano wa kesi mahakamani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.